Yes, I hope you good kokote ambako unanisikiliza kupitia BONA, namaanisha Bonatv. I'm got the name on the MSC right now. Ukiniita Vida Mswazi, ukiniita Vida Mswahili, ukiniita VVIP Sam V Vida, mwenye vizangu nyingi Tanzania na duniani kote, bado unakuwa hujapuyanga, unakuwa tuko vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba Kajala pamoja na mtoto wake Paula bwana wameweza kucheza reality show ambayo ni moja ya show ambayo inaruka kwenye TV ya Zamaradi TV. Sasa Kajala pamoja na mwanaye wamecheza hiyo reality show. Sasa kuna baadhi ya vipande vinakatwa, vinapostiwa kupitia Instagram ili kuweza kupushi kitu watu waende kuitazama, kwa sababu Zamaradi sasa hivi yuko na Neo amehamia Azam TV. Sasa kwa hiyo lazima awapushi watu kupitia Instagram kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatumia simu. Kwa hiyo unapokuwa unaposti vipande Instagram ambavyo vinakuwa vinaweza vikawashawishi watu kwenda kutazama kile ambacho kipo kwenye show, inakuwa sio kitu kibaya, kinakuwa ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikawafanya watu wakaendelea kuifuatilia hicho kitu chako ama hiyo reality show. Sasa ni moja, kuna vipande ambavyo vimekuwa vikipostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zamaradi TV pamoja na wao wenyewe ambao wahusika wamehusika kwenye hiyo reality show ya Kajala pamoja na mwanae Paula, wamekuwa wakiviposti hivyo vipande. Sasa hivi vipande bwana vimeleta maneno mengi sana. Kuna baadhi ya vipande ambavyo Paula alikuwa akizungumza na mama yake na kumuuliza, yani neno mtu mzima kisheti lina maana gani? Umeelewa vizuri. Na juzi kati hapo tunaona kuna moja ya kipande kiliachiwa ambacho Paula alikuwa yuko kwenye tenti lake amelala, then na mama yake Kajala alikuwa yupo kwenye tenti lake. Wamekuwa ni mida ya usiku, yani mida ya kulala. Kwa hiyo mwisho wa siku pale Paula akaamua kumvusha Rayvanny, yani Vanny Boy alivushwa. Tukisema hivi kwa sisi ambao tumesoma kule Cuba tunajua tunaelewana vizuri kabisa. Kwa hiyo Vanny baada ya kuvushwa ama kuchukuliwa kimagendo na Paula kuweza kuingizwa kwenye tenti ambalo Paula alikuwa analala. Kwa hiyo Paula alikuwa analala peke yake. Sasa mwisho wa siku wakati Vanny Boy anaondoka, Kajala ndo anashtuka kwamba mbona kuna mtu alikuwepo hapa, kwa sababu kwenye haya mazungumzo wao wenyewe ndo alikuwa anazungumza hivyo, umeelewa, kwenye hiyo reality show. Sasa Kajala akawa amepaniki fulani hivi nini na nini, umeelewa vizuri eh? Paula akamwambia mbona wewe kipindi kile ulipokuwa huko na Amo ulikuwa on K, mimi nilikuwa siulizi nini na nini eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwanza alianza kumwambia wewe umjui Ray eh? Mama akamwambia mimi nimjue Ray kama nani? Si unajua zile, akaanza kushout kama mzazi kwa sababu lazima uumie. Kwa hiyo baada ya Paula kuzungumza hayo maneno, mbona wewe kipindi huko na Amo nini na nini, mimi nilikuwa on K na vitu kama hizo. Ulikuwa umeegemea sana kwenye masuala ya mahusiano, mimi ulinitelekeza. Sasa mbona sasa hivi pia umekuwa hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo bi mkubwa alimind kile ambacho Paula amekizungumza, lakini pia aliamua kuondoka hilo eneo ili kuepusha mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu kuna ndugu yake alikuwepo pale, alikuwa anafanya utetezi fulani ili mama na mtoto wasije wakashikana kwa namna moja ama nyingine. Sasa Paula bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameweza kuweka ujumbe bwana kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vinavyoendelea. Sasa kuna baadhi ya watu wamesema kwamba mbona kama Paula amekuwa amheshimu hivi mama yake, umeelewa vizuri eh? Wengine wanasema mbona huyu binti anakosa adabu. Yaani kila mtu amekuwa ana la kwake la kuzungumza baada ya hiyo reality show kuweza kwenda sasa viral na vitu kama hizo. Kila mtu amekuwa na la kwake. Sasa Paula bwana, kupitia Instagram yake leo huko Insta story ameweka ujumbe kwa ajili ya watu ambao wamekuwa labda wakimzungumzia vibaya kuhusiana na hiyo reality show ambayo inaendelea. Paula aliandika hivi: msichokijua ni sawa na usiku wa giza. Hebu acheni kujudge vitu. Wengine hata kipindi hamjaangalia mnadandia vipande vya Insta. Mama yangu alikuwa ananihadisia mdogo wake kumuita mtu mzima kisheti na sio mimi, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu labda hawakuiangalia ile reality show, na kweli Kajala alikuwa anamuuliza Paula nini maana mtu mzima kisheti, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Paula alikuwa anamfafanulia kwamba ni mtu fulani hivi, yani ukiambiwa mtu mzima kisheti unakuwa ni mtu mzima ambaye yani una busara. So umeelewa vizuri, yani una busara, una maamuzi sahihi, ni mtu wa hovyo tunaweza tukasema kwa neno la kimjini mjini. Kama hivi sasa ukifika town unaweza kukutana na mtu anakuambia wewe ni kijana wa hovyo sana, yani ni kijana ambaye unakuwa hujitambui. So umeelewa vizuri. Sasa Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba Paula ndo alimwambia mama yake hayo maneno, yani wewe ni mtu mzima kisheti, umeelewa? Kumbe sio yeye aliyosema hayo maneno, ila ni mdogo wake ambaye Kajala Masanja, ambaye walikuwepo wote kwenye hiyo reality show na vitu hizo. Kwa hiyo yeye ndo alimuita Kajala mtu mzima kisheti. Kwa hiyo bwana Paula ameamua kutoa rohoni kuhusiana na baadhi ya watu ambao hawajaifuatilia reality show yake, lakini pia wamekuwa na maneno mengi sana mitandaoni wakimsema vibaya. So wewe una comment gani? Ni kweli Paula hana heshima kwa mama yake, au wewe kwako unahisije, yani kwa upande wako? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimzungumzia mabaya sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekuwa apendezwi nayo, na mtu siku zote hawezi kupendezwa na kitu kibaya ambacho unaweza kumuongelea kuhusiana na yeye. Kwa hiyo lazima tu atazungumza kwa aina yoyote. Lakini sasa hivi ukitembelea ukurasa wake wa Instagram huko Insta story bwana, post hiyo pia ameweza kuitoa. Yaani hii post ambayo nimekusomea hapa ameweza kuidisappear, yani ameitoa huko, ameidelete. Nini ambacho kimemfanya delete I don't know, lakini pia tumeona ametupostia maua, zawadi ambayo ameletewa na bebe wake hivi sasa, ndo penzi ambalo new couple in town tunaweza tukasema ni Marioo pamoja na Paula bwana. Ni new couple in town kwa sababu ni penzi ambalo limekuwa kidogo lina mitetemesho fulani hivi, watu wamekuwa wakilifuatilia nini, watu wamekuwa wakilitolea comment nyingi sana ili penzi, umeelewa? Kuna wengine wanasema ni kiki, kuna wengine wanasema ni mapenzi ya kweli. Kwa hiyo all in all, wao wenyewe ndo wanaelewa kwamba ni kiki au ni kweli li love na vitu kaa hizo. So usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, niko kwenye mic, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kwa via zaidi huko Instagram na pande za TikTok huko nini, inakuwa safi tu ama nini. JJ, good day.